Mjadala kuhusu sakata la bandari ya Dar es Salaam umeonekana kuendelea kushika kasi sio tu mijini mpaka vijijini. Usiasi Msemwa ni mkazi wa kata ya Makowo iliyopo halmashauri ya mji wa Njombe, na kwa niaba ya wananchi wa kata hiyo amelazimika kusimama mbele ya wananchi na ni katika mkutano wa mbunge wa eneo hilo, mbunge wa jimbo la Njombe mjini Deo Mwanyika, amesimama katika mkutano wa hadhara na kuomba mbunge wao awape taarifa kuhusiana na yale yaliyomo kwenye mkataba wa bandari baina ya nchi ya Tanzania ama serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai, mkataba ulioingiwa wa kampuni ya DP World kuendesha bandari ya Dar es Salaam. Msemwa mbele ya mkutano huo wa mbunge Deo Mwanyika amesema anatamani hasa kufahamu kuhusiana na masharti yaliyomo ndani ya mkataba huo, na akisema wao kama wananchi hawana nia mbaya ya kuipinga serikali na wala hawaupingi mkataba, bali wamekuwa na shauku ya kutaka kufahamu ni nini hasa kimeelezwa ndani ya mkataba huo, ambapo Mwanyika amesema kabla sakata la bandari alishaanza kuzungumzia juu ya uwekezaji wa bandari na kusema nia ya serikali kwa sasa ni kutaka kuongeza mapato kupitia bandari ili iweze kunufaisha wananchi. Mimi ni Bakari Chijumba.
Mheshimiwa Mbunge, katika vyombo vya habari tumekuwa tukisikia juu ya sakata la bandari. Nafikiri juu ya sakata la bandari, Mheshimiwa Mbunge, shauku kubwa ambayo ipo kwa wananchi, kwa Watanzania kwa ujumla, labda inaweza ikawa ni kwamba katika ule mkataba baina ya mwekezaji ambayo ni Dubai na Tanzania, Watanzania hawawezi kuipinga serikali katika maamuzi, ila walikuwa na shauku ya kuomba kujua labda masharti ya ule mkataba namna yalivyo, kwa sababu Watanzania wamekuwa na tetesi za tofauti tofauti, wanashindwa kujua. Kama serikali itaweka wazi namna ya masharti yale, nafikiri ili gumzo litakuwa si gumzo tena.
Mimi mbunge wenu nilikuwa kabla hata sakata hili la bandari, naita sakata, si nasema limeshakwisha, maana ni uelewa, halijaanza. Mimi mbunge wenu nilishaanza kuiongelea bandari nilipoingia bungeni 2021 kwenda 22 kwenye bajeti ya ujenzi na uchukuzi niliongelea bandari. Kwa hiyo serikali inataka kuongeza mapato kupitia bandari, sio kwa kuiuza, ila kwa kuikodisha. Sasa kilichotokea ambacho hamna mtu analaumiwa ambaye anataka kujua kufahamu ni kwamba kuna mikataba ilisainiwa. Mkataba mmoja ulisainiwa wa kwanza kati ya nchi ya Tanzania na nchi ya Dubai, ambako wawekezaji wale ndio wanakotoka. Mkataba ule ni wa ujumla, hauongelei mambo mengi kwamba itakodisha kwa muda gani, kwa sababu ndani ya bandari kuna vitu vingi.